Nviiri is in the building.
Nimesikia sana hiyo.
Umesikia sana hiyo, eh?
Nimesikia huku napendwa sana, nikaona lazima nije nijirepresent pia mimi.
Kabisa kabisa.
Pigo.
Yeah.
Karibu sana Nviiri is in the building.
Asante.
Karibu sana Nviiri.
Asante sana, nishakaribia Universal Charger Striker number 9.
Au sio?
Yeah.
Bwana, good to see you Nviiri. Good to see you bro.
Mnaendeleaje? Hii baridi mnasikiaje?
Hii baridi mbaya, hii baridi
Hii baridi ni mbaya. Hii baridi eh.
Nime
Nimetetemeka ya kutosha, kojo nikumbatie.
kutosha watie shida zangu si za vodka.
Unaona hapo Kiswahili yangu niling'ang'ane.
Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Mbona Universal Charger lakini?
Universal Charger kumaanisha anywhere you plug me, I bring in the current and the good vibe.
Au sio?
Mimi nashikanisha any sounds hata from my sound to the vibe. Hata hapa kwenye hapa show, hata mkinikia Kiswahili hapa naitandika vizuri sana.
Bado unapiga tu.
Mkitaka tuongee Kifaransa mimi pia napiga.
Bado unashuka nacho.
Huko tu bado. Nice. Kwanza kabisa Nviiri, before we get into the music, yani hii inakuwaga true life experience au ni nini ambacho kina kuinspire ku do this kind of music?
Yeah. Manze ni true life experience mainly, na pia and through what I've seen around me. Yeah, I collect a lot of data mi mwenyewe and I think a lot about it, and me being a creative, the only way to bring it out is through my music.
Okay.
Kila mtu akona njia yake ya kujiexpress. Kuna wengine wanatoa pressure through drawing, wengine nini. Mimi nilijipata ni mziki. That's why mziki yangu specifically is very personal.
Yeah.
Yeah, because that's my only way to bring out my, yeah.
Alright, so umekuwa heartbroken sana mzee.
Ulijuaje?
I listen to your music and I'm like, okay.
Na iwe funzo. Iwe funzo kwa wengine wenye tabia kama hiyo ya kutembea hii Nairobi.
Si ndio?
Nairobi.
Ni watu wangapi wamekuwa heartbreak Nviiri?
Mi sijabreakiwa, ni kudisappointiwa tu.
Ni kuwa disappointed. By how many people?
Sihesabingi mimi, sitaki kujua hiyo. Mimi mali niko pazuri.
Okay. So saizi
Ai, by the time unahesabu basi umeshika mzigo yote.
okay.
Ai, kama ningekuwa nahesabu zaidi ningekuwa nakimbiza hapa maadui wangu mbaya sana. Kwanza sasa hivi venye maneno inaenda vizuri vizuri, album iko nje, ningekuwa hata na watuzi kwa hiyo album, lakini sina shida mimi.
Bado umewatusi kwa hii album. Kuna ngoma kadhaa ukisikiza, unajua tu hapa. Kwa mfano kuna ngoma fulani hapo ulikuwa nasikiza, inaitwaje hiyo DJ Young? Kuna moja
Kuna ngoma ya violence hapo by the way. Wait.
kuna moja hapo, ngoja nikikumbuka nitakwambia.
Naisha. Is it Naisha?
Achana na Isha. Kuna moja inakaa continuation ya Badilika.
Badilika. Badilika,
Ya Badilika exactly.
Ya niko sawa, continuation niko sawa.
Inakaa continuation ya Niko Sawa exactly.
Yeah. Yeah.
So inspiration behind this album. Kwanza album inaitwaje?
Inajita Inside Out.
Inside Out. Kwa nini Inside Out?
Yeah, ile yani everything from my inside I'm giving it outside, mkuje muielewe sasa.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah, hence hata kitu kama Badilika, it being a continuation of Niko Sawa, ili ukisikia this time you can see actually kiusanii pia nimegrow and message pia nilikuwa naongea haikuwa taasira venye unasema, ilikuwa tu nimeamua hapa, nimeshaamua wewe huwezi badilika, na mi pia nilikubali pia mi siwezi badilika.
Okay.
So you make peace with that.
Okay. Kuna moja inasemaga kuwa mwambie babako nimeacha pombe lakini sitakunywa mbele yake or something. Mwambie mamako saizi nimejua kukaranga lakini kwa
Lakini ni kwa jikoni yake. Chunga asijue ni kwa jikoni yake.
chunga hiyo kama inaitwaje by the way?
Hiyo ni message. That's the last song in the album, yeah.
Hiyo ni message. Hiyo ni message. So inspiration ya message pia.
Message we. Hiyo ni mapenzi, hiyo ilikuwa true love. Hiyo nilikuwa nimepanga venye nda propose yani. Alafu pia nilikuwa na siku propose ile ukweli. Wewe msini misquote hapa. What?
Sema tu kama ilikuwa ni kupropose, sema tu.
Hapana, hii ilikuwa cause the song is really old, ni ya kitambo sasa tuli build up kuandika hadi wa leo.
Inside Out.
But hizo enzi yenye ulikuwa na venye mapenzi inaweza kuwa, alafu you try to get involved in also knowing the family. Alafu siku ya kwanza ukipata family member wa kwanza unajua huku hii inaenda kuwa vita sasa. Hence the song. Ile tu kuambia mpende msipende. Na and funny enough is the same message na Naisha.
Niko na yeye.
Juu pia Naisha is a long distance relationship. But nasema mapenzi siyo ya jamii kati yangu na yeye tu.
Yes.
So pia hapo naambia mama ndanu If you think I'm crazy, nimeshalipa ndege mizigo nikapandisha meli.
Aha.
Ai, hapa mkidhani siendei mtoto wenyu, mimi nishaenda.
Tayari.
So yeah, ndio hiyo sasa.
Kishaeleweka already. Okay. Aha. So album, how do you think it's doing so far?
Inafanya fiti. We have 1.25 million streams, my people, on the DSPs.
Wow.
We just getting the info the other time.
Wow.
Na nafurahia manze, tumekuwa the face of Africa now. Kwanza hizi vitu mnafaa kuwa mna recognize manze hapa Kenya.
Mm. Sure.
Yo, we need to appreciate it because Kenya, I'm one of the few artists wenye tunaikuwa hapo kwa hizo faces.
Mm-hmm.
You get?
Mm.
And usually tunapata watu wa Nigeria, South Africa. If we don't celebrate ourselves in these small wins, hatuta notice hizo vitu kubwa. Tuko kwa playlist mingi hapa nje. Even there's a, ukiangalia kwa back end ya kitu kama Spotify, nilikuwa naangalia, I'm on a lot of playlists. Alafu unajua ni playlist aina gani?
Mm.
Sex playlists.
Au sio?
Kuna watu wananiekea zile za bedroom.
Uh-huh.
Wananiekea bedroom playlist na shanga.
Eh.
Lakini mimi naye nimejitolea kazi yejo.
Eh.
Lakini kuna
Hawa wasichana.
Mm.
Ukishasikia hiyo?
You confuse us. By the way, one thing nime notice, eh? You rarely do collabos with other people.
Ai, mimi nimepiga collab mbaya sana.
Rarely, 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 rarely.
No, we actually do.
That's the word.
The only thing is we do more collabos with ourselves.
Yes.
Because with the others, unakumbuka kama I think by the end of last year, I was featured in 6 albums around the globe.
Okay. All right.
Kuanzia ya UK, Western, which kwanza the song ilikuwa yangu nikawapea. It's one of the top songs in the album UK.
All right. All right.
Nigeria, kuna nikakuwa featured na what was it, Ogranya. Nandi, ameniweka kwa album.
Okay.
The same time nikakuwa Rich Mavoko pia akanirusha kwa yake hapo ndani.
All right.
Yeye tukapiga hadi song sasa pia na ya Mikasa though haiko out. Lakini hizo collab zote kwa last year zilikuwa zishatoka, alafu hapa Kenya ilikuwa zishafanya pia ngoma nyingine tena mpya na watu wetu huku ndani. Tunatesa tesa.
Hapa hapa ndani. Okay. All right.
Because I figured that was also hiyo pia ni njia ingine. Sasa ile unaona una hiyo ni time cut sema sasa natengeneza album. Before songs uanze kurelease ina take time, si ndio?
Mm.
Sasa huwezi nyamaza. Unaingia unaweka, unapanda mbegu kwingine, kazi inajitembeza.
Okay.
Sure.
Okay. So for this album, yani, how long did ilichukua how long for you to come up with it na kuitengeneza and all that?
Hey, imeteka wale kitu kama message venye yenye unasema hiyo ya nikiongelesha wazazi wake.
Yeah.
Message, it was like 3 years back, but most of the songs ni vitu very current because I was waiting to have a new sound, a new production, and also a new vibe.
3 years back.
Ama unioni wewe Nviiri mpya hapa wewe. Uelewi?
Okay, it's true, it's true, it's true.
Yeah, ndio hiyo sasa. So tuna represent on that level. So from January tukaanza pia kusafiri a lot. I remember we did South Africa for like a month. Tulifanya productions zingine Tanzania, tukafanya Uganda pia. Actually kwa album ya Navio pia sikutaja Uganda.
Okay.
And after that now we finished some of the production here. We got a producer from Malawi pia to come in. Ngoma yangu kai iko na producers karibu wa 6 tofauti. Hence the variation, lakini pia kazi inamalizwa na moja, ile sound pia ile consistency.
Okay.
Lakini pia wembe ni mo na ni Nviiri.
Ni moja. Okay. Nakumbuka, nafikiri utakumbuka ile show ya, ilikuwa ni show ya ni BN, eh? Alikuita on stage na akasema nakubali whatever Nviiri is doing.
Yeah.
How was that for you, bro?
It's always a blessing. Ben always puts us on in any way. Anatuwekanga tu hapo kwa stage, anatusupport. Nakumbuka time tuliandika Melanin. Hata sikuwa najulikana. Mimi kwanza bado nilikuwa videographer wao.
Okay.
Ilikuwa Koroga. I remember very well. Alikuwa na perform. Mimi nilikuwa backstage. Nikasikia after ameperform akisema, by the way, before nifanye hii song next, nataka kuwa mje the sound behind it. Nini? Mimi nikashtuka tu ameniita stage, but since that day ndio pika kwa assurance yenyewe we are doing something right. And hakuna haja kujishuku, wewe sasa endelea.
Okay.
So the more someone does that, unajua it's just more of assuring you unafanya kazi nzuri.
Okay. So una plan aje sasa na hii album, Nviiri?
Album kitu na plan nayo ni kesho watu wakuje event.
Okay.
Mm.
Junction hapo rooftop, kwa parking ya rooftop tunapiga mzuka, tunaanza 6 na tunaenda till late.
Okay.
Unajua sitasema late sana, tunaanza mapema tukimaliza by 11, lakini mimi watu wa after party mnajijua. So sitaki kuwafungia.
Okay.
But tutamaliza by 11, tutakuwa tushatoka stage.
Okay.
But tutakuwa na Bensoul pale, Tutakuwa na other, hey, Ali B.
Ali B.
Ali B alisema anakuja.
Aha.
Au sio?
All the way kutoka 001.
Fara, hebu unaweza confirm kama hiyo ndege imelandi? Haya, sawa sawa. Alafu tuko na wasanii wetu huko ndani, akina Hadha Band wameshaongea wanakuja. Tuko na a lot of support from our very own and make sure you show up. Tickets ziko Hustle Sasa. Mkifika kwa hustlesasa.com mtapata various tickets. Early birds zilikuwa mwanzo, watu walichelewa, lakini nawaamini nyote mko na pesa, ni end month, kujeni tu sherehe, au sio?
Sawa, mambo madogo hayo.
Ah, mambo madogo. Tickets zinatoka na
Mambo madogo,
Ni how much?
ngapi huko?
napenda mambo madogo.
Ticket ni how much?
Ticket ni 2000.
Okay.
Ukikuja kwa gate utajipata na 500 ya juu, ikuje 2500.
Okay.
Okay.
Na ukiguswa pia unaweza amua pia kutubariki tu.
Au sio?
Okay.
Ukibambika unasema unatoka nje unalipa tena.
Wapi nduru, unatoka nje unalipa. Hiyo ndakumbuka kuisema kesho.
Si ndio?
Ningependa nyote mtoke mkurudi tena mlipe.
Mlipe tena.
Hapo
Alafu unachia 30% tu kwa hiyo idea.
Ai, unataka 30 ama 10?
Kwa hiyo ya pili.
10 iko na mwenyewe.
Si ndio? Talking about percentage, by the way, kuna maswali mawili hii kando hata na album kidogo. Kwanza, mziki wetu wa genge ambao ni hapa Kenya umefika Grammy, ningetamani kusikia maoni yako kuhusu hilo. Na ya pili ni kwamba as a musician bado wewe ni content creator. Finance bill ndio hiyo imepigwa signature sasa hivi. Maoni yako pia ni gani upande huo?
Sitajali sana na vitu siwezi control.
Okay.
Ya maana ya finance bill sasa haitasimamisha kazi. 'Cause funny enough kuna vile pia nilikuwa nafikiria, honestly, on my end.
Wewe ulikuwa unafikiriaje?
Mimi nilikuwa I hope hii percentage vile inaongezeka itasaidia our own ministry kugrow na to support si wenyewe, you get? Not that okay, si tuko under us na nini na culture, but tukipewa yetu wenyewe, hopefully hiyo pesa itafanyia hiyo kazi. Sasa juu wamesha sign, sasa acha tukimbize kazi ifanywe, au sio? So we'll definitely have our own demands that we'll be following. Na mi sina shida sasa, mi kazi napiga, si show ndo hii inakuja kesho. Ndakuwa na pesa ya tax hapo ndani. Mimi niko sawa, ndajaribu tu, lakini I'd like to also to just encourage other people. Unajua, such a thing, if you cannot control it, at least we jishughulikie tu for now kwanza, make sure umejistabilize, juu ukispend time tukiteta sana hakuna kazi itafanya. Unajua, yeah.
Okay.
Na genge kwenda Grammy, unadhani labda tungechukua another type of music hapa Kenya kupeleka kule ndo labda ingetuuza zaidi, ama unaona tu genge pia bado nzuri?
Mziki gani ingine?
Wewe unafanya mziki wa aina gani?
No, nataka wewe useme gani ingine.
Tuko na kapuka labda, labda tuko na
Kapuka. Sasa unajua what I'm assuming genge, by the time anasema genge, juu mi hata kitu kama Niko Sawa ishaikwa kwa category ya hip hop, funny enough. Mi I'm assuming genge ni Kenyan sound. As long as kuna Kiswahili ndani, genge ilianza kitambo, kapuka ikaingia hapo ndani na nini. So I'm assuming the fact that iko genge,
So umeiweka yote kwa pamoja ni mziki wa Kenya.
I hope that's what it is. So I'll have my studies done nijue ni nini hiyo inasema. Otherwise nataka pia kujua nani alikubali tu genge ingie huko. Lakini yo, no, 'cause he ameuliza swali nzuri sana kuhusu genge, kapuka, nini. Unajua kama watu wanapewa hizo options zote, but pia genge has been there since way back, tangu ya kina Jua Kali. Any new sound, you have to work for it to be recognized.
Yeah, true.
So me, I'd like to say our inspiration pia comes from genge. Mi nilikuwa naimbanga genge kitambo. Na genge kapuka kam niko show vile mi nita kuna ngoma zangu za kitambo nimeng'ang'ana nazo.
Hizo zilitoka?
Zilitoka mbaya sana wewe, nikazitoa YouTube, nilikuwa bado primary, mngeniona hapa. Aibu, oh, aibu. So watu wanafanya kazi, yani hiyo part ya genge tufanye tu tuelewe, lakini hiyo ni swali nzuri sana. But it's at least kuna kitu yetu imetokea.
At least kuna kitu ya kutupush.
Sure.
Wamerecognize bongo.
Bongo Flava pia
Bongo
Bongo pia iko ndani
iko. Bongo
Flava iko ya.
Uganda.
Flava pia iko. Uganda ndio hakuna. Wameweka tu Afrobeat, Bongo Flava.
Ii, Bambi.
Na genge iko hapo.
Guess what? Sasa ndio East Africa inaenda kutake over mbaya sana. Si wote sasa tuko hapo juu. Hamtupati. Ai, ai, ai. Sasa imagine Grammy sasa wameturecognize. Si wenyewe tukirecognize watu wetu na kazi yetu hivyo hivyo. Si tunazichukua ama?
Kabisa. Right. Kando na hiyo, kuna ngoma hapo inaitwa Bwana Sherehe.
Hey, Mimi si bwana yako, mimi ni bwana sherehe. Ai. Ai, ai.
So hiyo ni wewe, si ndio?
Na iwe funzo.
Kwa wengine wenye tabia kama hizo,
Wenye tabia kama hizo ya kudhani
Ya mimi ni bwana yako.
kwamba wewe ni bwana yao.
mimi.
Wewe si bwana yake, wewe ni bwana ya sherehe.
Si ndio?
Hiyo wimbo ni kusema tu inategemea na ile wakati. Kama saa hizi niko kazi. Nikiwa sherehe usiku, unajua unaweza kuwa sherehe alafu unaambiwa uliacha mlango kama umefunga ama umefanya nini ama ulipika ama sitaki shughuli za nyumbani nikiwa kwa klabu.
Si ndio?
Maneno ya klabu ni mimi si bwana yako, mimi ni bwana sherehe.
Mimi ni bwana sherehe.
Ai.
Hii album iko na ngoma ngapi by the way, Nviiri?
Iko na ngoma 15.
15. Na zote utakuwa na perform kesho.
Risasi, not zote.
Aha.
Juu sasa na combine zingine na the old songs.
Okay.
Nataka kesho nawapigia story actually. Naonyesha transition from where we began to here. Na pia the album is about the three faces of the storyteller. Juu nimekuwa time ya bwana sherehe mkaniona, nimekuwa mtu wa kulia pia, nimeumizwa umizwa mmeona.
Sana eh.
Na pia nimekuwa mtu wa just good vibes, hiyo time ya Lesotho akina kesi baadaye. So through that, yeah, ndio hiyo sasa.
I love Lesotho by the way. Uh-huh.
Thank you very much. After hiyo sasa, all these three faces are represented in the album. You can see the good, the bad and the ugly in it. So tuta represent kesho with the faces.
Yule Okay.
Kutakuwa na kila face. Ukiwa tayari kulia, kesho tupatane venue.
Okay. Yule nani ulikuwa unamwambia ukishika pesa utampeleka Lesotho?
Alhamdulillah. You know, hiyo wimbo ilikuwa ile time ya COVID.
Oh, yeah, ilikuwa time ya COVID, I remember.
And I remember nikipigiwa simu with so it was actually my bro akiniuliza story ya kwenda nini ya pesa, story ya do venye kunaenda. Nikawa, by the way, usijali sana, ndio tunang'ang'ana, lakini hiyo pesa ikikuja hizi tusumbua. Ikakuwa assurance. Sasa nikakumbuka, by the way, so I was actually even telling myself ile it was more of a self message and also the people around me, like you just tell yourself, nakuahidi nikishika mali hautawahi kosa maziwa asali.
Okay. Mali maziwa asali.
Hey, eat that money.
Bensoul ametoka Soul Generation, right?
Bado, lakini tuna graduate sote, tuko kwa hiyo barabara.
Bado.
Usituharakishe saizi.
What do you mean?
So the process is, unajua tulikuwa na limit yetu na time frame yetu ya kuwa pale kulingana na contract, na sasa tunakaribia mwisho. And as you can see, we are doing grand things. Ndio hiyo album tunatoa, ndio hiyo tunatoa event yetu tunaingiza. So as I mean, tuna graduate sasa into our own people.
Okay.
Album ya Bensoul inamrepresent kama the lion as an independent person. Ame morph into that new being, unajua. Na storyteller pia mimi ndio sasa kwanza mimi nimeingia sasa kwa pande ya we have SOH itself, which is also our entertainment firm that we are working with. Na ndio pia tunapush nayo kazi zetu. School of Heartbreak.
So najaribu kusema si ambao tunasikiza Nviiri ni watu wa heartbreak tu.
Unataka kusema hujaumizwa wewe?
Nimeumizwa sana. Kwanza msikizaga nasema by the way ilikuwa hii ni true.
Hizo wimbo umetaja. Wimbo umetaja ni mwanenye huyu. Nataka tuzungumze after hapa. Wewe specifically.
Tutaongea, no worries, no worries, tutaongea.
Yeah, so tuna graduate and we are doing our own projects sasa, and we are making bigger moves sasa. Tuko na tours zinakuja also out of the country and pushing the album out there. Sasa vile tunaangalia, mnaona tukiwa hapa ma A-list artists pale ndani, hizo Grammys zenye mnataja tuko ndani pia, mtatupata hapo.
Okay.
And I mean, everything at the end of the day is just to serve our audience. Nyinyi watu mnaumia na mnapitia nini?
Oh.
Mziki njo mi venye naji-express na mziki, I'm hoping pia inawagusa pande mko, na tunaendelea hivyo hivyo, au sio?
Yeah, true, true. Okay. So in short, Nviiri, this is your true life story.
This is my true life story inside out.
Inside out. So are you dating currently?
Yeah, hey, under the bus. Hey,
Are you dating? Yes or no?
Now, if you went through the album, you'd know that answer by now. So I shall not answer that. Tafadhali watu wangu, ingieni kwa hiyo album. Mama Danu, If you think I'm crazy, nimeshalipa ndege mizigo nikapandisha meli.
Waichambue.
Hey, wewe.
Okay. Baba tuseme ni mtoto wa Mayakos.
Hey.
Mtoto wa Kitui ama Makueni.
Ah, hiyo jina isikudanganye.
Ala.
Jina isikudanganye. Nakwambia tu kuna story kwa hiyo album yote.
Okay.
Okay.
Yeah.
Kuna story by the way, ukifollow up vizuri.
Kuna part ya heartbreak, kuna part ya sherehe. Ukipata ngoma ya mwisho ilikuwa bwana sherehe, juu hapo ndio niko saizi.
Oh, bwana sherehe ndo ngoma ya mwisho.
Hapana, ni message.
Oh, message. Ah, ya.
Yo, nimekupata, umeelewa.
Young, tupatie message Young, tupatie message. Tupatie message DJ Young. Na why, mbona nakuitaga storyteller by the way?
Hujaniona hii kazi nimewafanyisha hapa ndani.
Umetupigisha story, eh?
Nimewapigisha story mbaya sana.
I'm confused, Sugar Boy. Sasa is he dating or not? I'm confused.
Hapo ni ujijazie tu.
We are confused, Nviiri.
Msiwe confused. Kesho by the way nda address kila kitu. Tomorrow it's like I'll be addressing the nation.
Aha.
So kesho officially mkuje tu nda address the nation, mtajua kila kitu.
Nitakuja. Aha. Nitakuwa pale personal
Hapo Junction
Junction Mall.
Junction Mall.
Mall. Yes.
Gates open at 6.
Gates open at 6. Make sure you're there early cause tunamaliza mapema. Si show ya watu wengi, ni ya mastaa wenyu tu specifically mimi na Bensoul juu tumefanya album yetu.
Yeah.
Tukishamaliza sisi tunafunga virago tunaenda.
Na Ali B pia atakuwa pale.
Ali B pia atakuwa pale.
Ali B Soja.
Akina CNG pia atakuwa pale ndani.
Okay.
Aha.
You know.
Had the band.
Had the band walisema watatukua au sasa it's part of the crew wenye walisema ndugu yangu tunakuja kusupport sisi, usiwe mwoga wewe.
Okay.
Na sasa who am I to say no?
So kesho saa 12 jioni pale Junction Mall, tutakuwa pale na Sugar Boy, definitely tutakuwa pale, tutakuwa
Yes. Hapo sawa sawa.
Au sio?
tuna launch album,
Mnataka niwaimbe wimbo gani specifically? Niseme hii niko na wageni wangu hapo walisema hii specifically ni ya
message.
message.
Ehe.
Ai, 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 ai.
Ama kesi baadaye.
No message, hamna bahati. Message hey, sawa.
Hiyo ya mwisho hiyo.
Kwanza ndaweka hapo tutalia pamoja. Ndio kwanza nitie spotlights muonyeshwe.
Ehe.
Msiwe peke yenu bora.
Kabisa.
Ala, ala, ala.
Oh, lazima tukuje na plus one.
Hey, hey, hey.
Definitely, definitely, definitely. Bora kutakuwa na
Siwezi waimbia love song na uko hapo mnaniangalia tu peke yenu. Alafu na text, baby I really miss you.
Ah, haiwezi hiyo. Haiwezi. So tutatafuta kamtu hata kama si real real, lakini
Haya.
Yani wakushikilia tu.
tutatafuta kamtu wakushikilia tu.
Nairobi.
Wakukuja.
Wapo the night.
Hamwezi kosa hii Nairobi.
Haiwezi hata hapo hapo tunaweza pata tu.
Ai. Ah.
Mnajua warembo wangapi wanakuja kwanza? Kwanza funny enough, kwanza msikuja hata na plus.
Okay.
Nyinyi mjilete tu hivyo wanaume tu.
Okay.
Unajua tukikuja nao tutakuwa tumejifunga.
Si ndio?
Ah.
Lakini tukikuja peke yetu soko huru.
Aha.
Kesi baadaye.
Kesi baadaye.
Hapo sawa.
Zungumza na watu wako Nviiri as we finish up.
Aya, so Inside Out album is outside sasa. Nataka stream all everywhere and show love. Tuko na event kesho, like I've said, subscribe also. And you mean everything that you see, everything that nimetaka kuexpress iko hapo ndani. Nawapenda nyote. Na hizo Grammys already. Ni kama album tutaita sasa album ya genge.
Ndio ingie Grammys, eh?
Ndio ingie sasa Grammy.
Au sio?
Lakini tutapatana huko juu, au sio? Na pia
Inshallah.
Alright.
salamu umepata kutoka Bensoul na Sauti Sol.
Alright.
Bado tunawapenda, au sio?
Thank you so much. Bado tunawapenda sana pia.
Yes.
I personally love your music Nviiri.
Thank you very much.
Inahitigi mahali.
Hey.
Au sio?
Hapo sawa.
Thank you so much for coming through.
Thank you very much.
Au sio? Tukimalizia tunasemaje Sugar Bwizi?
Blessed.
Sema tu thank you too very much. Kesho tupatane mapema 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 ndio best.
Kesho tupatane mapema mapema.
Sherehe isonge.
Mapema ndio.